On Thursday this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa ameonekana kuweka ahadi yake kando ya kuwasilisha ushahidi wa ufisadi kuhusu Jaji Esther Maina. Kupitia ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, ameweka kando tishio lake ili kuipa mazungumzo ya rais na jaji mkuu muda wa kutatua swala la ufisadi mahakamani. Hatua hii ya naibu wa rais ikionekana kuwafurahisha wanaazimio, wakisema kuwa naibu wa rais hakuwa na ushahidi wowote kuhusu ufisadi dhidi ya Jaji Esther Maina, iliyo wakisema ni ishara tosha kuwa rais na wandani wake hawana ushahidi wowote kuhusu ufisadi mahakamani, wakiwataka kukoma kuingililia mahakama.
Juzi huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua akasema leo Alhamisi hii ambapo tumeketi hapa atawasilisha ushahidi kuhusu ufisadi ambao anasema Jaji Esther Maina alitekeleza. Ameamka asubuhi, vile sisi Wabukusu huwa tunasema siku imefika. Sasa naona anatuma arafa, anasema ameogopa, hana ushahidi, hati sasa wataenda kufanya mazungumzo. Tayari umemharibia Jaji Esther Maina jina. Na mimi nataka huyo Jaji Esther Maina I insist ya kwamba lazima Gachagua alete huo ushahidi kwa sababu jina lake tayari limeharibiwa.
Kinara wa Azimio Raila Odinga aidha hakuzungumzia swala hilo la uhuru wa mahakama na badala yake kuwapokea wanachama waliogura chama cha Pamoja African Alliance almaarufu PA inayoongozwa na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi.
Mimi na furaha sana kwamba mmekuja na hata kifunguo mmeleta. Na kwamba ile nyumba mmefunga kabisa, hakuna mahali Kingi itaingia. Akipiga hodi hapana. Sasa akibaki pale abaki peke yake, sivyo? Karibuni sana.
Odinga akiwasihi viongozi kupigania serikali za ugatuzi, akisema kuwa hiyo itakuwa ni njia moja kuboresha huduma kwa wananchi wa kawaida.
Wakabadilisha, wakasema hizi kama tutakuwa na hii mambo ya ugatuzi ziwe ndogo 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 sana na ziwe mingi, ili wanaweza kuwa control kutoka juu. Ndio sababu wakabadilisha, badala ya regions 14 zikawekwa 47. Lakini katika ile cliff, ile Bomas draft, Pwani ilikuwa iko moja, one region. North Eastern, kaskazini mashariki ilikuwa ni region moja. Zote ziko region 14. Hiyo nini bado ni, kwa hivyo hii mambo yetu ya constitution making is still work in progress.
Odinga akiwakaribisha wote katika chama cha ODM na kuwataka wanasiasa kukoma siasa za upotovu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.